Haleluya, haleluya, haleluya. Tuombe Mungu. Baba, asante katika jina la Yesu takatifu.
Thank you, Jesus.
Ninaliinua jina lako tena takatifu ambalo umetupa hii jioni ya leo.
I glorify for this evening time.
Jina lako lihimidiwe.
Glorify your name.
Asante kwa sababu tutakusikiliza huko hapa.
Thank you, Lord, for we are going to listen to you in this place.
Ninaamini unakwenda kufanya ishara kubwa sana.
I bless it to you, Lord, you are going to do a lot of things in this place.
Mwimbaji akaimba na furahia baraka zote za ulimwengu wa roho.
The singers said in that word,
Karama hizo nilizipewa katika kufurahi.
in that blessings comes through you.
Neno litende kazi,
Let your word do the job.
neno lipuze,
Let your word heal the people.
neno ligeuze,
Let the word change the things.
na neno liinue.
Let the word lift up.
Tunakupa karibu
We invite you, Lord, so that you can move.
ili tupate kutembea na wewe. Utangulie
Be first, and we follow you in all things.
na sisi tukufuate katika huduma ya leo. Jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen. Ni shukurani kwa Mungu
I thank the Lord,
ambaye amefanya ishara kutupa jioni hii
those who gives us the chance to give this evening time on this third day.
ya siku ya tatu. Ninaamini Mungu wa Holy Spirit atakwenda kufanya kazi kwa maisha yetu.
I believe the word of Holy Spirit Church is going to do the miracle.
Nashukuru kwa sababu mahali ulishinda Mungu amekulinda na sasa hivi uko salama salamini.
I thank whenever you were, God continue to protect you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Naitwa Mathayo
He's called Matthew Muhoza Ndamahizi Bigera.
Muhoza Ndamahizi Bigera. Hayo yote ni majina yangu kabisa.
All those they are their words.
Nina mke mmoja na watoto saba,
He has one wife and 7 children.
na Mungu amenibariki.
God blessed him.
Na kukaribisha wewe ambaye umekuja kwenye mkutano.
I welcomed you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Asante kwa wazee wa kanisa.
Thank you for the elders of the church.
Asante kwa Wakristo wote.
Thank you for the members of the church.
Asante kwa wale wote ambao watafuata neno hili lipate kuwa baraka kwenu.
Thank you for all who are following us on online.
Mungu awabariki.
God bless you.
Tunakwenda kusoma maneno ya Mungu,
We are going to read the word of Lord.
lakini topic inasema,
But the theme or topic say, the theme or topic say,
topic inasema, topic inasema hivi: ukifanya mapenzi ya Mungu,
the topic say, when you do the will of God,
Mungu atakupigania kwa kila jambo.
God will fight for you in each and everything.
Ukifanya mapenzi ya Mungu,
When you do the will of God, God will fight for you in everything.
Mungu atakupigania kwa kila jambo. Tusome maneno ya Mungu.
Let's read Judge
Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 na mlango wa 23.
chapter 6 and verse 23.
Nitasoma kwa Kiswahili nikimalizia, naye atasoma kwa Kiingereza, alafu anakwenda kusoma tena Matendo ya Mitume 16 na 16 anaruka 23. Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana akamwambia, amani iwe kwako, usiogope, hutakufa. Amen.
Chapter 6, verse 23. But the Lord said to him, "Peace, do not be afraid. You are not going to die." I repeat again. But the Lord said to him, "Peace, do not be afraid. You are not going to die." In Acts chapter 16, verse 16, then we jump to 5 to 25. It says, Paul and Silas in the prison.
Hallelujah.
The heading.
Hallelujah.
Once when we were going to the place of prayer, we were met by female slaves who had a spirit by which she predicted to the future.
Hallelujah. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
She earned a great deal of money for her owners by fortunately 11.
Us, shouting, "These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved." We jump 25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them.
Ah, haleluya, haleluya.
Amen.
Ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Ukifanya mapenzi ya Mungu,
When you do the will of God,
Mungu atakupigania kwa kila jambo.
God will fight in each and everything.
Ina maana kuna wale ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu.
There is a reason for those who did not the will of God.
Lakini nakutakia jioni hii,
But I want you on this evening,
katika maisha yako ambayo unabaki nayo, ufanye mapenzi ya Mungu.
in all day of life you are remaining, do the will of God.
Sababu katika Mwanzo mpaka Ufunuo,
In the Genesis up to Revelation,
waliotembea na Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu,
those who move with the will of God and do the will of God, God fought with them.
Mungu aliwapigania na waliona mkono wake.
And they saw the hand of the Lord.
Hilo ni neno la Mungu.
That's the word of the Lord.
Kwa nini Mungu atupiganie?
Why God should fight for us?
Biblia inasema vita si vyetu,
The Bible says, the word's not us.
vita ni vya Bwana.
It's for the Lord.
Ndiyo maana ukitanguliza Mungu,
The reason why when you put first Lord,
Mungu atapigana.
God will fight for you.
Ukitanguliza,
When you give God first,
Mungu atanyamaza.
God will keep quiet.
Biblia inasema ya kwamba kushinda kwa Daudi
The Bible says David's defeat in all his things,
katika huduma zake zote alitanguliza Mungu.
he put God first.
Simba alipokuja,
When the lion came,
Daudi akampasua.
the David crushed the lion.
Dubu alipokuja,
When the hill came, David crushed.
Daudi akampasua. Sababu ya nini?
Because of what?
Alitanguliza Mungu.
He put God first.
Maisha yako yote
In the all your life, don't put the human being first.
usitangulize watu, usitangulize masomo,
Don't put the educated people first.
usitangulize watu wa elimu,
Don't put the educated people first.
tanguliza Mungu.
Put God first.
Mungu atakupigania
God will fight for you in each and everything.
kwa kila jambo. Tumesoma habari za Gideoni
We read the history of Gideon.
katika Israeli.
In the Israel,
Waamuzi walikuja
the judges came,
kulingana na makosa Yoshua alifanya.
and depending with the error Joshua did.
Yoshua alifanya makosa kama nne,
Joshua did fourth error,
lakini niseme makosa mawili.
but I'm going to talk about the two errors.
Kosa la kwanza, aliingiza Wagibeoni.
First error, he entered the Gibeon.
Wagibeoni maana yake ni dhambi, ni watu ambao hawamtukuzi Mungu, hawana connection na Mungu.
The Gibeon means the people, the sinners, people who doesn't have the connection with the Lord.
Kosa la pili,
The second fourth,
hakuacha mtu mwenye tabakia kwa nafasi yake labda.
he didn't train a person who will get his position.
Ukitaka familia yako iwe na nguvu,
If you want your family to be strong,
fanya training kwa kutrain watoto wako.
you might leave somebody who will position.
Nchi inayoendelea na kuwa na nguvu ni kufanya training.
When the country continues to have the stronghold, it has to have the training.
Familia zinazoendelea ni kufanya training.
And the family which got on, it's because of the training.
Sasa usifanye training ya maisha yako ya kihekima yako tu pasipokuwa Mungu kumtanguliza.
If you don't have the training in your life and you want on, and you don't put God first, Israel,
Israeli wakaanguka katika huduma za waamuzi
they throw down in the judgment of the judge.
kwa sababu Yoshua alikosea katika maneno haya.
Because Joshua did the errors in these words.
Nataka niongee sasa Gideon kwa maneno matatu.
I want to talk about Gideon in three words.
Neno la kwanza, alijua huduma ya hesabu Mungu aliyompea.
First word, he knew the calculation of God which he has been given to God.
Sijua sababu gani hesabu iko inarudi.
I don't know why the calculation always comes on my mind.
Mungu anasema ya kwamba
God There were 12.
Katika karama za Elisha
In the calling of Eli, in all the miracles they did, it's 12.
na ishara alizozifanya ni 14. Maombi ya Yesu Kristo
In the prayer of Jesus Christ,
alikuwa anafanya siku 40.
it was 12 days.
Maombi ya Daniel
The prayer of Daniel,
alifanya siku 21.
21.
Hiyo yote ni hesabu.
All those it were calculated.
Ukitembea na hesabu utajua entre kuingia
If you move with the calculation, you will know where you must enter.
na utajua kutoka.
And you will know the time to come out.
Mtu anapofanya biashara, hey, anajua faida ya kuingia,
When you do the business, he knows the come in
ya kutoka inafaa iwe kidogo sana.
and doesn't come out should be the real.
Nikupe utajiri.
Let me give you the richness.
Gideon akajua faida ya hesabu Mungu aliyompa.
Gideon, he knew the interest of the calculation of the Lord.
Siku utakamata hesabu Mungu aliyokupa,
When he took the calculation of the Lord,
utakuwa umempatia Mungu yeye mbele, na wewe utakuwa huko unamfuata Mungu.
you will be putting God first, and then he will be the second person to follow the Lord.
Neno la pili la Gideon, alijua kuongea na malaika wa Bwana.
The second word of Gideon, he knew how to talk with the angels.
Katika kuongea,
In that talk, hey, there is a blessing in the talk.
mna baraka. Msalabani
In the Golgotha,
wenye alikuwa katika mkono wa kulia
the one who was in the left hand,
alisema, Yesu kanikumbuke.
he told Jesus, remember me.
Yesu aliposikia maongezi yake akasema hivi, leo hii nitakuwa na wewe peponi.
When God heard his he answered him, today I will be with you in the paradise.
Musa alimwambia Mungu,
Musa said,
sitatembea na malaika.
I will never move with the angel.
Ni watu ya Israeli
They are always short-tempered.
wanaweza kutuangamizia mji,
They are always short-tempered.
lakini kama hautembee na sisi
When you don't move with us,
hapatoki mtu hapo.
no one will move in this place.
Usitembee tembee na kichwa kichwa,
Don't always move with any head.
uliza Mungu namna mtatembea.
First ask the Lord with you.
Watu walitanguliza hekima zao,
Those who first put your wisdom,
walipofika mbele zikagonga ukuta.
when they reach front, but blessed to Moses,
Lakini ashukuriwa Musa ambaye aliambia Mungu, kama haukuji tutembee na wewe, hapatoki mtu hapa.
he told to God, if you don't come to move with you, no one will remove this place.
Zunguka. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu akamwambia, nitatembea na wewe mchana
The Bible tells me, after that, God answered him, I will move with you, Moses. Day,
kwa nguzo la wingu,
in the blessing of, in the night,
usiku kwa nguzo la moto.
in the place of fire.
Wingu, nguzo ya wingu maana yake ni nuru ya Yesu Kristo.
Heaven means it's the blessing of Jesus Christ.
Nguzo ya moto
And the fire,
ni ukamilifu wa Bwana Mungu,
it means the fulfillment of Jesus Christ.
kwa sababu Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu,
God says, I'm the fulfillment of the blessing.
na anasema tena kwa sababu ya nguzo mimi ni moto ulao.
Because of the pillar, I'm the fire.
Sababu ya nini?
Because of what?
Ni Musa aliongea.
Moses said it.
Uchelewe kwa vitu vingine, lakini usichelewe kuongea.
If you delay, but don't delay to speak.
Nikuulize, mwaima siku unaongea na nani?
Let me ask you, in this day, what are you speaking?
Na unaongea na nani?
And whom are you speaking to?
Musa alikuwa na Waruni,
Moses was with Aaron.
kulikuwa na Bitari na Biramu na Bakora,
They were all those brothers.
lakini hawakuwapatia muda.
But he did not give them a chance.
Alijua nitaangalia huduma ni hii ya kuongoza Israeli, niongee kwanza na Mungu.
He knew that he has the responsibility of leading Israel. He must talk to God.
Siku utatanguliza Mungu katika maongezi yako,
When you put God first in your words,
Mungu ataleta Waruni,
God will brought all those Aarons.
Mungu ataleta Wahuri, Mungu ataleta wa Miriamu na wengine na wengine.
God will bring a Hur. God will bring the Miriam and other and others.
Sababu ya nini?
Because of what?
Nitangulize Mungu.
You put God first.
Kuongea Tutawale, tuongoze na tumiliki.
And we lead, and to lead, and to take over.
Sababu ya nini?
Because of what?
Nguvu za kuongea.
The power of speaking.
Hata na Yesu msalabani aliongea akasema yote yamekwisha.
Even Jesus in the Golgotha, he spoke all finished.
Nataka uulize mtu, kwa nini hauongei?
I want to ask somebody, why don't you speak?
Unasema Mungu anakuchelewesha, kumbe Mungu hachelewi, ni wewe umechelewa.
Why don't you speak? You say God delayed you. God doesn't delay. You are the one who delayed.
Sababu ya nini?
Because of what?
Lakini kilimshangaza Gideon,
What makes Gideon?
hey, ni neno mbili.
Hey! Two words.
Neno la kwanza, Mungu kumwita majina yenye Gideon hazoei.
The first word, when God called him, when the names which Gideon was not aware, when God bless you, He will bless you with things.
Siku Mungu atakubariki, atakubariki vitu vyenye huyaonaka. Na tabiria mtu mmoja hapa, mbingu zinashuka kuja kukubariki vitu vyenye hauyaonaka, vyenye ulishaona, ulishakaviona, kwa sababu haukuchelewa kuongea.
Oh, glory be to you. Heaven come down, come to bless you. The things which you have never seen, when you have never seen, you have already seen. Because you did not delay to speak, God is come to bless you.
Mungu anakuja kukubariki vitu vyenye hauyaonaka.
The things which you have never seen.
Na vile vitu, sikia cha kwanza, atakuita jina, wewe ni shujaa tena mwenye nguvu.
In those things, I listen to the first thing. He will call you the name. You are the strong with the power.
Neno la pili, atakuonyesha vyombo vyenye utatembea navyo.
The second one, he will show you the material which you will move with.
Neno la tatu, atafungua hekima zako.
Third one, he will open your mind.
Neno la nne, atakupatia nguvu za kusafisha kila kitu kibaya, ili utakase nchi yako na familia yako.
And fourth one, he will give you the power to clear everything bad thing, so that you can clean your life with your family.
Wewe usichelewe kuongea.
You don't delay to speak.
Kitu cha tatu cha Gideon
Three words with Gideon.
chenye alifanya,
What he did,
alitembea na sauti ya Mungu.
he moved with the voice of the Lord.
Sauti za watu zina mwisho, lakini sauti ya Mungu haina mwisho.
The voice of human being, they have the end. But the voice of the Lord, you human being, you have the beginning and you have the end.
Wewe mtu utakuwa na mwanzo, utakuwa na mwisho, lakini Mungu wetu ni mwanzo tena mwisho.
But God is the beginner and the end.
Sukuma nikutangazia habari hizi.
Sukuma, I declare to you, the Bible tells me, those who move with God, they will live forever.
Biblia inasema waliotembea na Yesu wataishi milele. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, mwenye haki ameachwa, kwa sababu tulitumikia Mungu.
The Bible says, I was a youth. Now I'm old. I will never see. And the one who has the right, the one who has the right, and because of what? We did the work of God.
Mungu wetu
Our God,
atatupigania kwa kila jambo.
He will fight for us.
Biblia inasema Gideon akapigana vita, alikuwa na mitungi,
The Bible says, Gideon fought. He was the arm.
alikuwa na mitungi,
He was the arm.
alikuwa na mienge, alikuwa na parapanda.
He has the arm. He was those things.
Biblia inasema katika huduma zake
The Bible says, in that all the works,
akalitanguliza Mungu mbele.
he put God first.
Mtoto wa Holy Spirit,
The kids of the Holy Spirit.
wewe mwenye utakayenisikia
The kids of the Holy Spirit.
kiwa Marekani,
If you are in America, everywhere you are, this word I'm talking about, I'm serious with the heaven, has sent me to you to tell you this.
kiwa passport, maneno haya ninayoyaongea niko serious na mbinguni imenituma kwako kukuambia hivi. Ukimwalika Mungu katika maneno yako,
If you invite God in your everything,
Mungu atakupigania kwa kila jambo.
God will fight for everything.
Gideon akashinda, akashinda
Gideon has successful in the war.
mpaka Wamidiani wakaanza kuchomekana visu wenyewe.
Even immediately they started killing themselves.
Natangaza leo, watu waliokupiganisha na wakamata kama Wamidiani, wao wenyewe watapigana visu.
I declare today, those who are fought for you, I took them like Midianite, all themselves. I declare to start killing themselves in Jesus' name.
Jina la Yesu Kristo. Niko serious na ninakutabiria
I'm serious with the word of the Lord, and I prophesy to you.
mwaka wa 20 na mwaka wa 2021
In 2021, it's about to end.
inataka ishi, lakini mwaka wa 2022 utavuka, ni Mungu atakupigania.
2022, you will pass through. God is going to fight for you.
Haziko nguvu zako.
It's not your power, but God's power.
Tumesoma maneno ya Mungu.
We read these words.
Mwanaume anaitwa Paulo,
The boy called Paul, a man called Paul.
anaitwa na ana mwingine Anaitwa Sila.
There is another woman called Sarah.
Sina habari nyingi katika maneno haya, lakini nina maneno manne.
I don't have a lot of things to say about these people, but I have only four things to say about these people.
Neno la kwanza, mtu wa kufanya kazi na bidii,
Our first words, those who work with the hardful, God always respond to him with faithful.
Mungu anamjibu kwa bidii. Paulo
Paul,
walipokuwa na Sila,
when I was with Sarah,
wakaona kijakazi mmoja alikuwa na mapepo
they saw a woman who has been fulfilled with the spirit.
na alikuwa anawafanyia watu kelele kila siku itwayo leo.
And he was doing the job with some person.
Neno la pili lenye limenishangaza hapa,
The second thing Paul makes me to feel.
Paulo akafanya jambo moja kubwa,
Paul, he did a great thing.
akakemea mapepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
He chased out the demonic system which was in the woman in Jesus' name.
Ukitaka mapepo yatoke,
If you want the demonic to come out in people person, don't declare the bad spirit.
usikemee mapepo kwa majina ya miungu. Simama na jina la Yesu Kristo,
Stand on Jesus Christ.
atafanya kazi na wewe.
He will do the miracles.
Neno la pili, hakushughulika na mambo ambayo yalimpata, bali alishughulika na mahali watampeleka.
And second words, he did not come down with what happened to him, but he always come with what he was going to do.
Watu walimpiga, wakapiga mwili,
People beat him. They beat his body.
watu wakamviringisha chini, lakini connection yake na Mungu
And they make him down, up and down. But his connection with God, he did not disconnect it.
haikukatikana. Watu watakupiga, watu watakutupa kwenye watakutupa, na connection yako na Mungu isikatikane.
People, they can beat you. People, they can chase you away. But your connection with God, don't disconnect yourself with God.
Neno la tatu, baraka ya Paulo na Sila wakawatupa kwenye kazi,
And third word, the blessing of Paul and Silas, they put them in the work where they are throw you in the job.
kwenye wako wanakutupa ni mkazi. Sasa kile kitakusaidia pale, usizubae.
And what will help you in that job? Don't see anywhere.
Wengine watu wote wazubae, hata kama uko Uganda, hata kama ni nchi yako, hata kama ni Nairobi, hata kama ni Tanzania, hata kama ni Kalemie, hata kama ni Kongo, hata kama ni Kasai, hata kama ni Qatar, hata kama ni Dubai, haijalishi kwenye watakutupa wewe tu usitupe yenye Mungu aliyotaka muwe.
Other people, they don't see. Even if you are in Uganda, even if it's your country, even if you are in Nairobi, even if you are in Tanzania, even if you are in Canada, even if you are in Congo, even if you are in Qatar, even if you are in Qatar, even if you are in Asia country, even if you are in Asia country, you don't throw what God gives it to you.
Bahati yako yenye Mungu aliyotaka muwe, usilitupe.
What God gives it to you, don't throw out.
Wakatupwa gerezani,
They
Paulo akaimba, akaimba, Paulo akaimba.
Paul, Paul, he said, Paul sang.
Kuna mwimbaji wa lugha yangu anasema hivi: Eyongoni barikizi suri kwa
There is a song from my in that song.
Paulo na Sila yao mukishweko barikizi mwivuga Mungu wa higulu
When the song said when the Paul was beaten, they were only praising the Lord of heaven.
banabashweka magulu n'amaboko banababikayeho mwibanda batahunuke gira bagende.
The song means they bind them with their leg and their hands, but they put them in the prison so that they cannot move.
Ni banapiga mwili,
They beat their bodies, but the key, they were in their heart.
lakini funguo ziko moyo yenye utafungua na mbinguni inafunguliwa.
What you will open, even the heaven, it will be open.
Yesu akamwambia Petro, fungulo hizi nimekupa
Jesus said to Peter, I give you the key.
ni funguo za ufalme wa mbinguni.
The key.
Fungula hapa
What you will open here on the earth, even heaven, it will be opened.
na mbinguni inafunguliwa, na yenye utafunga
What you will close, even heaven, it will be closed.
na mbinguni inafunguliwa. Namaliza nikwambie, nafunga vyenye viko vinakufuata vyote
I end up by saying, I close all things that are following you, all demonic things, even in the good things.
vibaya na vya mzuri vyote, naendelea kufungula tena
Keep on opening so that you can continue with your blessings.
ili uendelee mbaraka. Kuna kitu kimenishangaza hapa.
There is something which makes me wonder.
Kumbe fungulo za Paulo
The key of Paul
na magufuli za na bifuli vya kule kwa prison kwenye walimtupa
and the padlock where it was in the prison, it has the small size.
biko na size moja.
Amen.
Na fungulo haiwezi kufungula bifuli yenye iko ya kwake,
Key, the key cannot open the padlock which is not belong to.
lakini fungulo zenye Mungu atakupatia
But the key which comes from heaven, when you reach in America, it's open.
ukifika Amerika zitafungula, ukifika Australia zitafungula,
When you reach in Australia, it's open.
ukifika Kinshasa zitafungula, ukifika Kampala zitafungula, Tanzania Nairobi zitafungula, Cameroon zitafungula.
When you reach in Kinshasa, it's open. When you reach in Kampala, it's open. Tanzania, Nairobi, it's open. Cameroon, it's open.
Sasa usicheleweshe,
Don't delay.
usicheleweshe
Don't delay.
fungulo zenye ulipewa,
The key which you have been given with the Lord, God will bless you.
na Mungu atakubariki. Naona ni wewe utachipuka, kwenye wako wanakutupa,
I see you are the one who are going to be raised. Even if they throw you away, those they are human beings.
hao ni watu, lakini Mungu aliwekaka vitu moyo.
But God has put you something.
Paulo mpaka watu wakabatiziwa
Paul, even the people they baptized it.
na wakamfungua pamoja na prison wenyewe walikuwa mule wakashangaa,
They unlocked him with the other prisoners. Even they became one.
vyenye viko mwe haviko mwengine, wapige mwili,
Those are those things you have. It has not in the other person. Let beat the body.
lakini kote yako ni funguo, na hizo funguo ni neno la Mungu.
But your key, it's the key. That key, it's the word of God.
Utembee nayo kwenye utafika kote utafungua na watu watakufuata.
Move with the word of God. Wherever you go, you will meet the key. People, they will follow you.
Acha niimbe kidogo nimalize.
Let me sing a little bit and then we end up.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho
Queen Choguna Choyaguna
kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho
Choyaguna
yangu na Pigania Kongo,
Fight for Congo.
pigania Afrika yote,
Fight for African country.
pigania watu wagonjwa katika mahospitali,
Fight for the sick people in all hospitals.
pigania Tanzania,
Fight for Tanzania.
pigania Kamerun, pigania Ethiopia, pigania mashariki mwa Kongo,
Fight for Cameroon. Fight for Ethiopia. Fight for the west of Congo.
pigania dunia yote,
Fight for all the world.
pigania mayatima na wajane.
Fight for the orphans and the
Hatuna mwingine ambaye anaweza kutupigania
We don't have any person who can fight for us.
bali ni wewe.
You are only the person.
Tunaamini kwa sababu unakwenda